Zangu, kwanza tunashukuru kwa kujitokeza kwenu kuja kumkaribisha Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi pamoja na kwamba kuna miradi mingi kwenye wilaya ya Muheza, lakini swala la kumleta kwenye mradi huu wa shule ya sekondari ya Kisiwani lilikuwa la kimkakati kabisa. Kwa sababu kwanza tuna hadithi ya watoto kutembea zaidi ya kilomita 23 kwenda shule ya sekondari Shebomeza kupata elimu ya sekondari, lakini pia barabara yetu. Na mimi nilitaka katibu mkuu aione kwa macho yake, ndio hasa la kusukuma kuleta msafara huu hapa. Na nawashukuru na nyinyi mmejitokeza, aone kwenye macho yenu jinsi mlivyo na haja, mlivyo na hamu ya maendeleo na jinsi ambavyo mnataka afikishe ujumbe kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kulingana na changamoto zilizoko katika kata ya Kisiwani na namna ambavyo mnataka zitatuliwe. Ndugu katibu mkuu, mradi huu wakati mimi naingia kuwa mbunge ungeletwa hapa usingeamini kama pangeweza kuwa na shule. Miaka mingi imepita, mapigano mengi yamefanyika, lakini ilishindikana. Na hata nilipopewa nafasi ya kuchagua shule ya milioni 600 ya kwanza iende wapi, ni mimi ndio nilichagua ije kwenye kata ya Kisiwani. Utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwafikiria wananchi hawa wanyonge, kuwapunguzia watoto wao adha ya kutembea kilomita 23, kwa sababu hata lile la kufuta ada kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita lingekuwa haliwasaidii chochote kama wangekuwa wanatembea umbali ule bado. Lakini pia tuna changamoto kadhaa kama ulivyoziona, na kubwa ni za kijiografia. Jiografia ya tarafa ya Amani, kata ya Kisiwani ikiwa ndani yake ni ngumu kweli kweli. Na mimi nilikuwa natamani mvua ingenyesha zaidi kidogo ili ujionee kwa macho yako, lakini naamini hii trailer umeipata mwenyewe na umejionea. Sasa sisi tunachoomba ni kwamba utufikishie salamu na utusaidie kusukuma tupate fedha za kuikamilisha shule hii na miradi mingine kadhaa ambayo tunataka ije kwenye kata ya Kisiwani. Lakini kubwa ni ombi la ardhi. Hii ardhi ambayo eneo hili lipo alijitolea mzee wetu Manofu na kijana wake Bwana Saidi pale, nyosha mkono, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa niaba ya mzee wako. Lakini eneo hili halitoshi, kama ambavyo umefahamishwa ni eka 3, lakini tumeomba TFS watuweze kutu idhinishia eka 10 nyingine ili mradi huu uweze kukamilika kwa viwango ambavyo sisi tungevitegemea. Nikuombe utusaidie kusukuma hili, wananchi hawa vijana wao wanapata shida kweli kweli walikuwa, na huu ni mwanga mzuri. Lakini pia utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba wananchi hawa haya yanayotokea yalikuwa ndoto kwao miezi kadhaa tu iliyopita, na sasa hivi chini ya uangalizi wake haya yanakwenda kutokea. Mwambie kama ambavyo alitangulia kusema diwani, sisi tutakufa naye mwaka 2025.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.